Yeye aliye juu yu mwema. Kimbilio Bwana Yesu kimbilio.
Haleluya, kimbilio, Yesu kimbilio. Kimbilio, Yesu kimbilio. Yeye aliye juu kimbilio.
Ngao yetu Bwana Yesu ngao yetu.
Haleluya, ngao yetu, Yesu ngao yetu. Ngao yetu, Yesu ngao yetu. Yeye aliye juu ngao yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa ulinzi wake na mapenzi ambayo ananipea. Namshukuru. Leo hii siku haijakuwa vizuri kwangu kwa sababu watoto wangu hawajarauka Sunday school vile inatakikana. Wameanza kuingia hapa saa 3 yenye si vizuri. Wengi wao hawajapata masomo ya asubuhi, wametoka bure. Haya, asanteni.
Jesus loves me, Jesus loves me, Jesus loves me, Jesus loves me.
Hallelujah.
Ah, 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 Jesus loves me. Hallelujah, ah, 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 Jesus loves me. Hallelujah, ah, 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 Jesus loves me. Hallelujah, ah, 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 Jesus loves me. Jesus loves you. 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 Hallelujah. Ah, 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 Jesus loves you. Jesus loves us. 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 Hallelujah. Ah, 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 Jesus loves us.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Proverbs chapter 3 verse 1. It says, "My son, do not forget my teaching. Remember what I tell you to do."
Amen. Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Isaiah chapter 45 verse 22. It says, "The Lord, turn to me now and be saved, people all over the world. I am the only God there is."
Praise the Lord. Praise the Lord once more.
Amen.
I have a memory verse from the book of Matthew chapter 19 verse 14. It says, Jesus said, "Leave the children come to me and do not stop them."
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Joyce wa Kesho, nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu ni Mwokozi, amenilinda mpaka nimeiona Jumapili ya leo.
Amen.
Kuna memory verse. Waefeso 6 mlango wa kwanza hadi wa tatu unasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii haki. Heshimu baba yako na mama yako. Amri hii ni amri ya kwanza iliyoahidiwa na Mungu, pate heri siku nyingi katika dunia. Asante.
Amen.
Wimbo.
God.
Amen.
Praise God once more. My name is Millicent Akinyi and I have a song. The Lion of Judah has broken every chain, has given us power, hallelujah, day by day. The Lion of Judah has broken every chain, has given us power, hallelujah, day by day. Hallelujah, day by day.
Day by day.
Hallelujah, day by day.
Hallelujah, day by day.
The Lion of Judah has broken every chain, has given us power, hallelujah, day by day.
Day
Of Judah has broken every chain, has given us power, hallelujah, day by day. Hallelujah, day by day.
Hallelujah, day by day.
Hallelujah, day by day.
Hallelujah, day by day.
Haya, tunapotaka kuomba tunafanya nini? Everybody, when you want to pray, what do we do? Put our hands together, then we bow our heads, then we pray. Bwana Mungu uishie milele, asante kwa watoto hawa ambao Bwana Mungu wanalishika neno lako, wanalikariri neno lako. Bwana Mungu, tunakuomba uzidi kuwapa hekima, akili zao uzidi kuzifungua, ili Bwana Mungu wazidi kupata masomo yako e Bwana, na pia katika shuleni wanapokwenda wazidi kupata kufunguka kwa akili na maarifa, ili Bwana wawe watu wa maana siku ambazo zinakuja za baadaye, ili Bwana Mungu sifa na utukufu zikurudie Bwana. Tunakuomba Bwana watoto hao katika shughuli zao za wiki, shughuli zao hata wakitoka hapa na hata wakiwa hapa, walinde katika afya, wawezeshe Bwana Mungu kupata kulindwa na wewe kutokana na majangwa mbalimbali ya kiroho, ya kimwili na hata ya kinyumbani, na ili riziki yao pia uzidi kuwapa, ili Bwana wao wasimame imara wakiwa na ushuhuda kuwa Bwana Mungu wewe ndio unawapa riziki yao ya kila siku. Bwana Mungu, kaa nasi Bwana, kaa na watoto hawa na hata wazazi wao Bwana, ambao Bwana wanahangaika kwa sababu ya watoto hawa, wasikose, ili Bwana bariki mpaka wazazi, ili watoto hawa wasimame imara wakizidi kujua Bwana Mungu umewalinda. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nataka kuita kina mama, hata kama ni wachache watakuja watuimbie wimbo moja. Mababa pia wataimba, kisha wandugu na wadada viteneza wataimba wimbo moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakina mama wa leo, mtafuteni Bwana.
327.
Wakina mama wa leo, mtafuteni Bwana.
Baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu. Haya basi ndugu, twende mbele tu na tusife moyo, Mungu ni mkuu. Hesabu baraka nawe mngoje, hata mwisho atakuwa na wewe. Zilivyo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilivyo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu.
Hawa baba wa leo mtafuteni Bwana, akina baba wa leo mtafuteni Bwana, yeye anapatikana, yeye
Wewe anapatikana, mtafute Bwana. Yeye anapatikana, yeye anapatikana, yeye anapatikana, mtafute.
Haya, Bwana asifiwe. Tunaimba 336, 336. Jina la Yesu ni tamu. 336. Jina lake Yesu tamu tukilisikia hutuongoza tena, Mungu hutuondolea. Hutuongoza tena, hutuondolea. Roho iliyoumia kwa hutibika, chakula njaa
Pia
raha tukichoka. Chakula njani pia raha tukichoka.
njaa Ingia, ingia. Pata ungi wangu ni ya Yesu mchunga rafiki awe njia haki uzima kifani, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli. Zangu hizi kwangu zikubali.
Yangu.
Sifa Angalia mbele. Utakaponiita sitaacha kukusifu.
Huyu mtoto asikusumbue kanisani saa yote. Yeye huwa anapenda kucheza nje. Wewe unataka nini? Kama unaenda nje enda.
Yesu mwana aigunasi sizale basa Yesu Mwokozi.
Tukufu, haleluya. Sifa ni kwa Mwana Kondoo Yesu, damu yake imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Nasimama kwake Yesu, ameponya
Ameponya roho yangu, roho yangu.
Ameniondoa dhambini, alinifanya mzima. Sifa utukufu, haleluya. Sifa ni kwa Mwana Kondoo Yesu, damu yake imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Nilijitahidi sana, ila sikupata raha, pata raha, bali kwa kumtegemea Yesu nilipata baraka. Sifa utukufu, haleluya. Sifa, sifa ni kwa Mwana Kondoo Yesu, damu yake imenisafisha, utukufu kwa Yesu.
Twashukuru
Baba wa mbinguni, umetuongoza kwa mkono wako, ukimbilio na nguvu yetu. Miaka inapita, Bwana hubadiliki. Kwa hiyo basi hatutaogopa ijapo badilika nchi. Bwana wa majeshi yupo nasi, Mungu wa Yakobo, huyu ni ngome yetu. Twashukuru Mungu mwenye enzi, kwako tusalama mbele ya adui. Twainua bendera ya damu hapa msalabani, sifa ni za ushindi. Kwa hiyo basi hatutaogopa ijapo badilika nchi. Bwana wa majeshi yupo nasi, Mungu wa Yakobo, huyu ni ngome yetu. Twashukuru we ni mto ule, vijito vyake
Tu pamoja na Yesu.
Kwa hiyo basi hatutaogopa ijapo badilika.
Ijapo nchi, Bwana wa majeshi yupo nasi, Mungu wa Yakobo, huyu ni ngome yetu. Safari ni shida na mateso, twakutana nazo mchana na usiku. Yesu Bwana, uwingu jeupe na nguzo la moto, msaada wa kututosha. Kwa hiyo basi
Hatutaogopa ijapo badilika.
nchi, Bwana wa majeshi yupo nasi, Mungu wa Yakobo, huyu ni ngome yetu.
Basi tusikize matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Basi ni wakati wa matangazo yetu, na kwa ajili ya wageni ni vyema kujitambulisha. Majina yangu kamili naitwa Paul Fondo na Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Basi kwanza kabisa, kabla hatujaingia kwa matangazo yetu ya leo, tunachukua nafasi ya kwanza kuwakaribisha wageni. Ikiwa wewe ni mara yako ya kwanza kuabudu nasi, basi nafasi hii ni yako. Tunataka kutambua uwepo wa wageni. Wako wageni katikati yetu? Wageni? Kuna mgeni yeyote katikati yetu? Basi naona ni sisi wenyewe. Basi karibuni sana katika ibada ya leo. Mujisikie uhuru mkiwa nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tangazo la kwanza ni kwamba fellowship zote zimefunguliwa. Kuna ushirika wa mama, kuna ushirika wa baba na ushirika wa kila Jumamosi. Haya mashirika yote sasa yanatakikana yaanze kufanya kazi. Kwa hivyo wamama mtajipanga na sisi wa baba pia tutajipanga. Na ushirika wa Jumamosi pia ni wetu. Inashangaza jana tulikuwa na ushirika lakini tulikuwa watu kidogo sana. Kwa hivyo kuna ubaridi katika mashirika yetu. Kila mtu inatakikana aweze kujitoa, wapendwa. Tukitangaza ushirika, ushirika ni wewe na mimi na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata ukitangaza ushirika na kama hatutafika, huo si ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jana tulikuwa kidogo, lakini tulimuona Mungu. Wale tulikuwa mahali pale, tulikuwa kwa Mama Mwangi. Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba wawili watatu wanapokutana yu pamoja nao. Kwa hivyo tulimuona Mungu mahali pale. Na wale ambao wana udhaifu tunawaomba tafadhalini, Mungu awafungue. Hata kama mko na shughuli shughuli, mjipange na masaa hayo ya Bwana ili muweze kupatikana. Tulisema kwamba huo ushirika utakuwa unaanza saa 10 na ni ushirika ambao ni uchukue lisali moja na nusu ama masaa mawili. Lakini tukichelewa saa zingine inatufanya tunavuta wakati na tunatoka mahali pale usiku, na si vyema, kwa sababu Tunataka kulinda mioyo za wenzetu kule nyumbani. Ikiwa wewe ni mama uko na majukumu, inatakikana ufike mapema kwa ajili ya kutayarisha watoto na hata mzee pale nyumbani. Kwa hivyo ukiwa tutaweza kujibidisha tufike saa 10, saa 12 kasoro tumeshatoka, kila mtu anaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujibidishe. Ushirika huu wa Jumamosi tutakuwa kwa Nyanya Jamila. Kwa hivyo sote wapendwa, kama tunavyojua kwamba aliondokewa na mume wake, kwa hivyo sisi sote kama kanisa tufike pale, tuombe na yeye, tufarijiane naye ili ajipate kwamba yuko na wenzake, si ndivyo? Kwa hivyo tusikose. Na masaa tuweke masaa hiyo saa 10. Tangazo la pili, Jumamosi ijayo tarehe 27 kutakuwa na ibada ya shukrani pale Jitoni Mbuyu wa Chapa kuanzia saa 5 asubuhi. Hii ni ya clergy, wachungaji wote na hata lay readers wote wanatakikana wapatikane pale, ni ibada yao ya shukrani. Kwa hivyo ukiwa mmoja wa wale ambao wametajwa mahali hapa, ujue kwamba unahitajika ufike mahali hapo. Jitoni Mbuyu wa Chapa. Tangazo la tatu, wamama wale ambao hawajashikwa mkono walete majina yao kwa chair lady. Kwa hivyo ukiwa wewe ni mama na unajua kwamba hujashikwa mkono na umetamani kujiunga na Mothers Union, basi lete jina yako kwa chair lady wenu ambaye ni Nelly Oudu. Nelly, simama, pengine kuna mama hawajakujua. Nelly Oudu, ulete jina hapo na utaweza kunakiliwa. Tangazo la tano ni kwamba kuna Mombasa County, hii inahusiana na uhamishaji wa kansa, no, ambao utakuwa hapo kuanzia Jumanne tarehe 23 hii Januari kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mchana, na mchungaji wetu atakuwa mahali hapo. Kwa hivyo tunajulishwa Kristo wote tuende. Unajua kuna magonjwa yanajificha ndani yetu na mara kwa mara hatuyajui mpaka yanafika mahali tukiyajua yametumaliza. Kwa hivyo haya ni jambo moja ambapo natakikana ni kama county imeweza kujitoa kupima watu, kuwaelezea jinsi ugonjwa huu ulivyo, ili hata wewe ukiwa unasikia ishara ishara hizo ujue kwamba pengine ni hiyo ama nini, utapimwa pia utapata hamasisho juu ya ugonjwa huo. Ni vizuri kujijua, sababu mara nyingine tunaishi nayo na wakati tukiyajua basi huwa tayari yamefika stage ambayo hatuwezi kujisaidia. Kwa hivyo sote tunahitajika tufike hapo tukaweze kupata msaada huu. Tangazo lingine,
Mchungaji atasema, just continue. Endelea, atasema.
mchungaji atacommunicate hiyo venue. Tarehe 6, ni tangazo la 6, tunajulishwa kwamba Jumapili ya tarehe 28 tutakuwa na PCC meeting baada ya ibada. Wale wahusika wote waweze kupatikana siku hiyo. Tangazo la 7, tunajulishwa kwamba tarehe 3 mwezi wa pili kutakuwa na commissioning of Sunday school teachers. Hii mchungaji pia ataeleza vizuri, ataweza kufafanua itakuwa wapi. Na tangazo la 8, tunajulishwa kwamba AGM yetu itakuwa Mwezi wa pili, wa tatu, hiyo ni mwezi wa tatu, lakini mchungaji wetu ataweza kuelezea deti hiyo. Na pia baada ya ibada, tukimaliza ibada, baada ya kutoa matoleo yetu, tutaweka kikapu kwa ajili ya kujitoa kwa mwenzetu aliyeondokewa na mume wake, na huenda ukawa pengine hukujitayarisha kwa ajili ya hiyo, lakini tunajulishwa kwamba wale wako tayari wanaweza toa leo, na Jumapili pia tutaweka kwa wale ambao hawakuweza kuleta walete, ili tukusanye pamoja tupeleke kama kanisa, si ni hivyo? Kwa hivyo tukimaliza ibada, tukishatoa sadaka zetu, tutakuwa na hiyo kipindi ya kujitoa kwa ajili ya huyo mama yetu Nyanya Jamila. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo ndio matangazo yetu. Wacha mchungaji aongezee pale.
Mchungaji atakuja kueleza. Mimi nataka kuweka mbili tu. Narekebisha wale ambao watatoa leo kwa sababu Mama Jamila, Jumamosi sote tutakwenda pale. Hii itakuwa ni ushirika special kivyake kwa sababu nataka kwenda kumfariji mama. Bwana Yesu asifiwe. Usikose kuja mpendwa. Na kusihi tu, maana hiyo ndio Ukristo, ndio upendo wa mmoja wetu. Kama vile utakapokupenda wakati Mungu atakaporuhusu mambo yatendeke katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana hatuna budi, hizi zitatupata. Lakini tuende pale tulie pamoja na nyanya, tumfariji, tumfute machozi. Kwa hivyo kama hukubeba leo, Jumamosi beba kitu. Kitu kizuri, sio kitu kidogo. Lakini usikose kuja. Kuja. Bwana Yesu asifiwe. Useme sina sina, hapana. Hata kuja kwako ni muhimu sana kabisa. Lakini kama utabeba, mwambie Bwana nipe kitu kizuri, maana naenda kumfariji mama aliondokewa na mumewe. Unajua vile amesumbuka na mumewe, amekuja hapa na hivyo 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 tu. Kwa hivyo tuende mfariji mama pamoja. Ya pili, nilipoanza ibada nikasema watu waenda wapi? Kumbe watu watakuja, lakini kuchelewa. Ukipenda Mungu, hawe mtoto hata mwalimu wa Sunday school akisumbuka, maana kuona watoto. Mimi nilikuja moja nilichelewa na wangu, lakini naomba Bwana anisaidie. Ukimpenda Mungu wako kweli kweli, wapendwa, saa zake ya kuanzishia ni muhimu sana. Hii ibada inaweza kuwa kuna mtu hapa ukiuliza hajui kabisa ibada ile huwa inaanza kwa punda. Hana habari. Maana hajawahi kukaa, hajawahi kumkuta wakati ibada ikianza. Na sehemu ya kwanza ibada hii wapendwa, ina uzito mkubwa sana kwa roho yako kuja kuabudu Mungu kanisani. Hii ingine unaona hii ni ya mwisho mwisho tu, lakini kiini kabisa ibada pale mwanzo. Twende asubuhi tukamwamini wazima ya kuendea safari wa mbingu. Imagine hiyo hukupata. Can you imagine? Hiyo hukupata na hupati. Ni kama wakati chakula inapewa, wewe kila siku unapata nusu saa. Mwingine yake tukienda sisi tukienda mapema, nananga na zetu zimejaa, lakini kila siku nananga na yangu nusu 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 nusu. Bwana Yesu asifiwe. Tukuje mapema. Na wasihi tu. Ili wakati Mungu anapofungua fereji ya kubariki watu usipate nusu, upate in full. Nataka kusisitiza ibada. Ndugu alisisitiza mambo ya mashirika ya Jumamosi. Hiyo ni muhimu sana wapendwa. Usikose hiyo. Tupanga mambo zetu Jumamosi, nguo tupige pasi usiku, asubuhi tuvae na tutoke. Awe mtoto awe mtu mkubwa. Ili lengo hasa ya kuja Jumapili kuabudu Mungu Yawe kamilifu ndani ya roho ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Pokeeni salamu za kutoka kwa Baba Askofu na wachungaji wote wa the entire Mombasa Diocese. Tulikuwa kwa retreat pale Kwale na tulimuona Mungu. Hata wale ambao huwa wafungi ilibidi wafunge, maana kulikuwa ni maombi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuliambiwa moto usizimike kwa parishi zetu. Kwa hivyo aliwasalimia sana na anasema hata kama hajafika kwa parishi zetu, kwa wengine wetu kama sisi, anaendelea kutuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tangazo hilo la Mombasa County ya watu wa health watakuwa pale Bangladesh, lakini hiyo forum ni ya religious leaders, na waliponipigia mimi nilikuwa Bangladesh, so wakanitumia message, wakarudi wakanipigia, nikawaambia kwamba mimi niko kwa Punda. Wakasema kwa Punda ni pia mimi niko huko. Kwa hivyo wanasema hata kama uko kwa Punda tunataka uje hiyo Tuesday. Kwa hivyo nikawaambia I'll attend, na kwa sababu ya protocol ya Anglikana ile territory iko na mwenzangu, nikawapatiana namba contact ya Reverend Elizabeth ili naye pia asisikie nilikuwa kule kwake na akashindwa ni nini nimeenda kufanya pale. So kenye tutakachopewa mahali pale we shall come and share. Iwapo kama watatupatia sasa waseme watatembelea makanisa yetu, basi ikifika next Sunday nitawapatia that information. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusisitiza kwa upande tunapofiliwa. Last Sunday tuliweka chondo kwa ajili ya upendo. Mmoja wetu akiwa ameondokewa na mtu, naweza kuuliza kwa nini tuliweka chondo? Sadaka ya upendo haiulizwagi maswali. Bwana Yesu asifiwe. Na leo huyu ambaye tunatoa love offering kwa sababu yake, yeye ameondokewa na mume wake. Si mnajua haya maneno ni merry go round. Sasa mimi ninachotaka hivi, yule nyanya alinitafuta sana, lakini nikawa mimi niko out of this station, tukawa tuko kule Kwale from Wednesday, na sisi hapa kwa madhabahu tuko na platform yetu. Kukiwa na kitu kama hicho, kama siko na delegate kwa hao. Nilifikiria kuwa mtu akifiliwa anatakikana kufarijiwa, kuwe na maombi pale, whether kuna watu ama hakuna, lakini at least kama ni pale kwa ile nyumba tuna watu watatu, tuna mjukuu wetu, tuna kijana yule huwa anaanguka, huwa anakuja hapa, na kuna nyanya, na yule msichana ambaye ni mgonjwa sasa huwa anakuja mara moja moja. Nilishangaa na hivi nawakemea wale wakaaji hapa kwa Punda, hatuna upendo, hatuna upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wako sikio na pua pale, Mtongoi na Fondo walitoka all the way kutoka Mikindani, wakajikuta ni wao. Mlikuwa ngapi? Wawili. Haya, nyinyi wakaaji, hiyo merry-go-round ikikufikia, nataka tutoke mahali hapo. Vile tunavyoabudu, tunakuja tunashiriki mwili wa Kristo hapa. Nataka sote tuwajibike. Mimi nishafiliwa mpaka nikamfunga mume wangu macho. Wale waliokuja, the first person was my people's warden wa kanisa kule nilikuwa, na waumini na walei wachungaji na wale watu wengine. Mchungaji wangu asubuhi saa 11:30 alipomaliza Morning Glory aligonga mlango wangu wa geti na nikasikia kupata nguvu. Kwa hivyo mtu anapofiliwa uchungu wa kifo hakuna vile anawezaye kuuninio. Sitaki kuwe na ule umbea, mnasema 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 na hamwendi, mnanitafuta kwa simu na nyinyi mko hapa hamwendi. Huo ni unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuanzia sasa tutembee pamoja. Mi sitaki mtafute mchungaji, tuko na People's Warden. Ripoti ya kifo ikija ifikie protocol, People's Warden apige simu, asummon the leaders wote, na tupangane sisi kwa nyumba yetu ya familia ACK kwa Punda, tunaendaje pale? Ni nani atahubiri pale? Ni nani atafanya hili na lile? Bwana Yesu asifiwe. Na nataka kusema kanisa si welfare. Sisi tunaenda kwa masuala ya kiroho. Iwapo tutakuwa na sadaka yetu, tunajua pale kunahitajika kupikwa, kuna vile sisi wenyewe tutaangaliana. Kamlas, toa 200 hapo, naona hapa tumekuja hata hakuna dalili ya moto. Mwingine toa maziwa, mwingine toa sukari. Si upendo hapo unatembea. Kwa hivyo tuache yale maneno ya kusema mchungaji. Mimi mkiniachia nitafanya nini? Mimi nimepewa license ya kuzika na kuwaombea toba hapa na kufanya yale mengine mchungaji anafanya. Mengine ni munishike mkono nipate nguvu nisimame. Maana kama sivyo mtanimaliza, nitakufa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaulizia, nikapiga siku ya pili kwa one of the members hapa. Je, matanga inaendelea? Nyanya yuko pale peke yake. Tulimkosea nyanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu mimi sikuwa, ikifika tukimaliza ibada, tukishamaliza mambo yetu, mimi nitaenda pale kuomba na nyanya. Yule anayetaka kuandamana na mimi tuandamane, lakini nataka as from now tukisikia mwenzetu amefiliwa tuchangamke, tupeleke ufariji pale akaweze kufarijika, hata akapate nguvu ya kusimama kumaliza hiyo harusi ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wajua, nisipoambia hayo maneno yatakuwa yanaendelea. Na tena mtu akifiliwa tunatakikana kutoa pole. Last Sunday nilielezea nikasema kama it is a nuclear family, kama vile yule nyanya pale, basi tunatoa michango yetu na tutakuwa tunaangalia na kutakuwa na kitabu. Mchango ukitolewa, tuko na treasurer wetu, hata iliwekwa kwa wale wako kwa platform. Nataka yule ambaye ni admin, wale watu ambao wako na smartphone wakuwe added kwa ile platform ya watu wote, ili tukisema tupeleke pole zetu kwa treasurer zikuelekezwe pale, na tusikue mkono birika, tulie na wanaolia. Mwenzenu akiwaona, hata tukiamua ni watu wawili wanaenda, tunajua vile tutakavyopangana. Na anataka tukue uniform, tusikue ati kwa sababu huyu anatoka hapa ana unyonge, tunamwonyesha na sisi kanisa tuna unyonge. Tunataka tutembee sawa, ili mmoja asione kwamba sisi kwa sababu tuko na unyonge hatuninio. Mwingine akifanyika tunamiminika sote. Tunataka tutembee sote. Tukianza hivyo, huu bado ni mwaka mpya, tutamwona Mungu. Heri anayeenda kwa nyumba ya matanga kuliko kwenda katika sherehe ambazo zisizoeleweka. Unapoenda pale unatimiza maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Wana kwa Punda mko, msirudie hiyo maneno hivi na wakanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilishangaa hata nilipokuwa pale usiku nikaanza kuomba, nikamwambia Bwana natubu. Hivi hawa watu hawajui pale kwamba kuna kilio? Bwana akaweze kutusamehe. Na pia munisamehe, lakini tukiona vile tunavyoona mpaka tuseme ili kukue, tusawazishe maneno. Isije kaambiwa wale ni kupika tu na kula pale. Lakini mtu akipatwa na jambo anarudi kama kobe vile, anaingiza kichwa chake ndani, unapita pale unafikiria ni jiwe, ukishapita anatoa kichwa chake, kumeendaje na kumeendeleaje? Tusiwe kama kobe. Bwana awabariki.
Mungu atusamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Tuseme Mungu atusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa mchungaji alikukemea maana tulilala, lakini kukosea ni kupata, si ndio? Najua hatutakosea tena mchungaji. Nikianza kwangu mimi. Nisamehe pia.
Asifiwe. Majina yangu napenda kusimama upande huu. Majina yangu ni Mtongoi kama vile mnavyojua, na nimeokoka asubuhi ya leo, japokuwa nasikia maumivu ya kichwa, mafua, nimejikaza. Na si mmesikia tumekemewa, tuseme tumetubu, tumekosea. Mimi alinipata na nashukuru ndugu alisimama na mimi vizuri, na nasikia kuwashukuru tena, nikikumbuka vile nilikuwa nimelemewa, hata singeweza kufika hapa, lakini mlipopata habari mlisimama na mimi. Asanteni. Basi tusisahau hata hao wenzetu. Basi mimi nimesimama kwa sababu ya matangazo ya kama wiki jana tulipata mgeni, na zile changamoto alikuja nazo ilikuwa ni lazima nitawaelezea. Na pia niko na matangazo ya harambee. Hiyo mambo yote tumekemewa tuyaweke kwa mioyo yetu. Namba 1, kuchelewa. Namba 2, kujifanya hatuoni na tuna macho, si ndio? Na tumesikia, najua tumesikia, tumehukumika. Juzi tulikuwa na Archdeaconry chairman wa wanaume kama, na yale yaliyomleta hapa ndio nataka niwe brief niwaeleze. Tulielezwa kwa sababu ni ya wanaume, walitueleza wanaume mliokuwa hapo mlipata, lakini nataka nishike zile pointi muhimu muhimu ambazo alisema. Alisema kwamba katika Archdeaconry kama registration ni shilingi 5,000. Kwa hivyo sisi kama wa hapa kwa Punda kwa parish tupeleke shilingi 5,000 ambazo ni sisi tutazichanga ili tukue member, tukue mwanachama wa Archdeaconry. Parish ya kwa Punda kama ikuwe mwanachama. Basi ikiwa mwanachama hivyo, kama umefiliwa, Archdeaconry watakupatia 30,000. Tumeelewana? Nasema kama wewe ni kama kwa Punda ni mwanachama wa Archdeaconry na mwanachama mmoja wa kwa Punda amefiliwa, mimi kama chairman nikipeleka ripoti kule niseme kwamba kuna mwanachama wetu amefiliwa aidha na mke wake ama mtoto wake, maanake wanasema wana recognize nuclear family, watatupea ufariji wa shilingi 5,000 kwa hiyo familia. Kwa hivyo ni muhimu tujiunge nao, na tutakuwa pia tunahitajika kutoa michango yetu ya matanga wakati kunapofiliwa mtu mwingine katika parish zingine. Tuko pamoja? La pili ni mass weddings. Kila wakati tukisimama hapa, mwenye kutangaza matangazo anasema wamama wa kushikwa mkono, wamama wanaoshikwa mkono, wapeane majina yao kwa Madam Shaleti. Lakini hakuna siku moja tunasikia wanaume wa kushikwa mkono. Kwani wanaume hawashikwi mkono hata siku moja? Ha? Sheria imebadilika sasa. Tumesema kwamba unakuwa mwanachama wa kama, unakuwa na uniform, Ndio sasa tuanze kufikiria na unaoa na harusi, ndio tuanze kufikiria sasa kwenda kushikwa mkono. Kwa hivyo sasa kuna mass wedding. Sasa wewe kila kitu kiko hadharani. Tunataka hao wanaume wa kushikwa mkono. Tunataka wanaume wa kushikwa mkono hapa kwa lazima. Kwa hivyo hilo msilisahau. Tuko na hii kama ambayo tunajivunia hii Kenya ilianza hapa Mikindani. Hii kama yetu ilianza hapa Mikindani. Wewe kama umesikia umenguzwa ujue ni wewe nilikuwa nikitaja.
Tung'ang'ane, hii kama yetu imezunguka Kenya mzima kwa kuanza hapa Mikindani. Hata hapa kwa Punda kunaweza anza kitu kikazunguka tena Kenya mzima. Sasa kama isianze hapa Mikindani, watu wafanikiwe kwa kama, sisi tukiwa hapa kwa Punda tukae tu. Maanake hata saa hii hatuna registration hata ya mtu mmoja. Nani ambaye amefanya registration ya kama kwa Punda mwaka huu wa 2024? Inua mkono. Si unaona hata mimi sijainua mkono. Tumelala tu. Ndio maana tunakemewa. Tumelala kila upande, kushoto, kulia. Tunataka hizo registration. Leo hakuna kutoka mtu pale. Niko na kitabu na kalamu. Kila mwanaume afanye registration yake. Kila mwanaume tujue vile tutapata shilingi 5,000 ili tuweze kujiunga kule kwa Archdeaconry. Hiyo ndio jambo kubwa muhimu ambalo tunatakiwa tufanye kabla ya mengine, ili tujue wanaume wetu wako safe. Ukipatwa na jambo fulani, hata kama hatujiwezi, Archdeaconry wakiingilia, maanake tuko wengi na tuna nguvu, wakikupea 30,000 hata kama una shida zako utajisaidia huko mbele mbele. Amen. Nilikuwa nataka kusema kwamba wale chairman wa Archdeaconry alisema kwamba tukifikia mwezi wa 5 watatuletea msaada wa kama 50,000, lakini hawataleta in form of money. Kwa hivyo tukae tujipange, tujue tunataka nini. Kama ni simiti, kama ni mbao, kama ni mabati, watatuletea ile tutakayosema, ili Archdeaconry wao wametusaidia kujiboost hao makanisa wadogo wadogo. Amen. Kuna mengine mengi, mengine nitasema next week, lakini sitasahau kusema kwamba Archdeaconry wamepanga mambo makubwa. Wamepanga, kuna Corpus Retreat ambayo iko Dar es Salaam mwezi wa 5. Nani ataenda? Kuna Corpus Retreat mwezi wa 5 Dar es Salaam. Nasikia kusema Archdeaconry wamesimamia. Uone vile kila mtu ataenda. Najua saa hii hamtaki kusema kwa sababu hujui ni inalipwa aje. Lakini iko. Kuna nyingine imepangwa ya kwenda, sijui ni ya kwenda wapi, lakini nasikia watu watapanda ndege. Hiyo itakuwa kwa leo. Leo ni tarehe 20 na leo ni tarehe 22. Leo ndio komiti imeketi chini. 21. Komiti imeketi chini leo ya Archdeaconry kutambua ni wapi watu wataenda. Malipo itakuwa 30,000. Wewe na mkeo mpande ndege, mwende mkae. Siku ya kwanza ndege iko pale inawangoja. Siku ya pili ndege inawangoja. Siku ya tatu ndege inawangoja. Mnakula, mnakunywa, alafu mpande tena ndege mrudishwe tena hapa Mombasa. Nanyuki. Huyu amejua bwana. Usione kama ni mambo yangu. Amen. Sasa wewe nenda ongea na bwanako vizuri. Ongea naye vizuri. Pesa ziko, pesa ako naye. Ongea naye, tunataka majina. Na unajua kwenda Nanyuki kurudi ni kama 100,000 na ndege. Pamoja na hiyo package ya siku 3. Lakini kwa sababu watu wataenda kwa group, wameenda kwa travel agent, wakatengezewa maneno ya tikiti, wakatafuta hoteli ambayo tutaleta watu wengi kwa pamoja, wakapunguza bei, ndio ikafika 30,000. Amen. Umeona nimeguswa, masaa yangu imeisha. Lakini sasa tuko na harambee mwezi wa 3, mwezi wa 4, tarehe 7. Tuko na harambee. Na hiyo harambee nilikuwa nataka leo kwa sababu masiku zimeenda, tuko mwezi wa pili. Nataka chairlady wa Mothers Union, chairman wa Kama na wanakomiti wote wabaki leo kwa sababu ya harambee. Hatuwezi kukaa tu tuseme harambee itafanyika na hatujajipanga. Amen. Nikikwambia unipe 10,000 utanipa 10,000.
Asante boy ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka kukaribisha mhubiri ile praise and worship watakuja. Tusifu Mungu tukitayarisha roho ya Bwana